Naam, mtazamaji wa Bwigane TV, tupo na nyota Omar Marungu ambaye alikuwa ni mfungaji bora kwenye michuano ile ya vijana umri chini ya miaka 20. Babu kwema?
Kwema kwema, vipi?
Kutoka ulivyokuwa mpaka sasa hivi hujabadilika sana, ila angalau sasa hivi fiziki ipo ipo.
Yeah.
Nini wamekubadilisha nchini Israeli?
Kikubwa kuzingatia chakula, mazoezi, muda, kulala, ya hivyo unabadilika.
Ulikuwa mfungaji bora ukiwa na Mtibwa Sugar, lakini wewe ni zao la hapa Mabibo Foundation ambapo leo tumekuja kutembelea hapa na tunataka kuweka udhamini hapa kupitia Bwigane TV.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwako nahisi kitawa motivate kiasi gani vijana wadogo ambao uliwaacha hapa?
Kwanza kikubwa napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mimi ni mmoja wapo katika taasisi ya Mabibo FF, katika watu walioanzisha mwenyewe nilikuwepo na ndo mchezaji wao ambao nimetokea nimepata bahati ya kutoka na kwenda kushiriki katika mashindano yetu ya Under 20 ya Uhai Cup na nikabahatika kuwa mfungaji bora, nikapata nafasi ya kwenda nje. Kikubwa ni kuhamasisha vijana wenzangu ambao tupo katika taasisi ni kutokukata tamaa, kuendelea na kila mtu ana bahati na kila mtu ana talent na kila mtu anataka kutoka kuonekana hivyo.
Utofauti wa kile ulichokuwa unafundishwa Mtibwa na ulivyoenda Israeli, kuna utofauti kiwango gani?
Utofauti upo, tumetofautiana kwa sababu unajua kule kwa wenzetu kidogo wameendelea tofauti na sisi, utofauti upo. Na pia Tanzania pia kuna utofauti, kuna utofauti, tumetofautiana.
Wakati umefika kule wachezaji wengi huwa wanasema lugha ni shida sana. Wewe kipi kilikupa ugumu?
Kama ukiwa mchezaji mgeni uko ukienda kwenye nchi za wenzetu lazima lugha kwako iwe ngumu kidogo kwa sababu utakutana na lugha ambayo wenzako hawajui, yani unaongea kitu gani unajua. Kwa hiyo nilikutana na changamoto kama lugha, chakula.
Kule mnakula nini?
Kule mikate, si unajua mikate tambi
Mnakula mikate kama Wayahudi hivi.
Tambi.
Kama Wayahudi wa kwenye Biblia.
Yeah.
Bwana Omari Marungu, wakati unakuwa mfungaji bora na baada ya pale safari ya kwenda mpaka Israeli, yani hapa katikati ilikuwaje kwaje? Nani aliyekufanyia hiyo mipango mpaka kafika?
Na kwanza wakati na kwenye mashindano yetu yale tulianzia kabla tujafika Chamazi, tulianza kwenye Umwandawe tukaja kufika kwenye robo finali. Kikubwa ni nilijiwekea imani kwa sababu mimi ni striker. Striker na ili uwe striker lazima uwe mpambanaji, uwe mfungaji. Ili uitwe striker lazima uwe mfungaji. Kwa hiyo niliibuka kwa mfungaji bora, kuna wakala akatokea akaniona akanipenda jinsi ninavyocheza. Kwa hiyo akajiconnect na mimi akaongea na viongozi wangu. Kwa hiyo tukawa tumeungana, ndo akanifanyia mpango nikaenda nje.
Safari yako mpaka sasa hivi kisoka, bado unafikiria kurudi nchini Israeli ama sasa hivi kwa nini upo hapa yani?
Kwa sasa hivi bado nina safari ndefu bado, na mipango yangu sasa hivi sio kurudi tena Israeli, na sasa hivi nataka niende nchi nyingine. Kwa hiyo Israeli kule siwezi kurudi, na sasa hivi naenda nchi nyingine. Yeah.
Umeshapata hiyo nchi?
Ipo ndo tupo kwenye process. Ndio maana nipo najiandaa, nipo na timu yangu hapa nafanya mazoezi, najiandaa na kujiweka fiti kwa sababu muda wote naweza nikaondoka.
Kwa hiyo hatutarajii kuona msimu ujao tena hapa nchini.
Yote yanawezekana, unaweza ukaniona nikacheza au usinione, yote yanawezekana.
Alright.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye ukimtazama hapa nchini unaona kabisa hapa lazima niwe kama yeye?
Hapa nchini Simon Msuva, mchezaji wangu.
Msuva. Lakini juzi kati hapa alikuwa na kesi huko.
Ishamalizika kesi yake.
Naona atakupata bilioni 1 nyepesi.
Mapema, sisi wachezaji tunatafuta hela.
Bwana, shukrani sana.
Sawa sawa, shukrani.
Kila la heri.
Asante sana.
Alright. Mpo hapa mtaani mnacheza mechi ya hisani kwa ajili ya hawa wadogo zenu ambao wapo hapa Mabibo Foundation, ambapo sisi Bwigane TV tumekuja kuweka udhamini hapa kwa ajili ya kuhakikisha hawa madogo wanapata namna nzuri ya kucheza, lakini pia mazingira yanakuwa bora. Ni vitu gani huwa mnazungumza nao mkikaa na hawa watoto ambao hawajapata nafasi ya kuonekana kama mlivyoonekana nyie?
Naamini kitu kikubwa ni kwamba wanajifunza, kwa sababu lazima ujifunze aliyetangulia. Ukiweza kujifunza vizuri, basi tutaweza kufanikiwa.
Alright, sawa. Ukiwa na ukiwa hapa mtaani, mtaa wenu, si ndio?
Mtaa wetu. Mtaa wetu da. Mimi wanakula vyakula vyote kasoro maharage tu. Maharage na nyanya chungu.
Alright, sawa. Na hapa mtaani nani mshikaji wako sana?
Eh?
Nani mshikaji wako sana?
Mimi wote washikaji zangu. Ila kuna mmoja anaitwa Manzese.
Manzese. Kwa nini Manzese?
Kwa sababu mshikaji wangu nani yuko poa sana mtaani kwangu.
Alright. Sawa. Kwa wale watu ambao pia labda hawakupata nafasi ya kumtazama Edward Christopher yule ambaye alikuwa moto kwelikweli Pale yeye yani Matola akiita tu anajua kabisa Edward Christopher atakuja. Pengine ungewaambia kitu gani hasa wana Simba ambao mpaka sasa hivi wamekuwa wakiwaza Edward Christopher yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi?
Yaani kitu kikubwa kwamba changamoto iliyokuwepo ni kupata timu. Kama ikitokea ningepata timu naamini watajua Edward Christopher ni yule ambaye alikuwa mwanzo. Kutokana kwamba ujue kuna maisha ya mpira haya, ukija kukaa nyumbani muda mrefu bila kuwa na timu, watu wanaamini umeisha, umepotea. Lakini kumbe kuna changamoto ambazo zinatokea tu za maisha.
Alright.
Na hapa najipanga, najitahidi kutafuta timu. Nikipata timu naamini nitajipanga zaidi vizuri.
Alright. Sawa, mimi nikushukuru sana Edward na nikutakia kila la heri.
Asante sana.